Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Jamali Kassim Ali, amewataka wajumbe wa bodi kuandaa mikakati madhubuti ya kubuni miradi ambayo itakuza maendeleo Shirika la Bima la Zanzibar. Ameyasema hayo wakati akizindua wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Bima katika ukumbi wa Shirika la Bima Zanzibar, ambapo ameeleza kuwa matarajio yao ni kuona shirika linaenda mbele zaidi kimaendeleo.
Kwanza ni matarajio yetu ni kuona shirika hili linakuwa kutoka hapa kuwa kubwa zaidi. Najua huko nyuma wenzenu wamefanya juhudi kubwa kabisa. Ndio shirika la mwanzo la bima lililokuwa na matawi Tanzania bara. Katika state owned enterprise zote ambazo serikali inazo, shirika la bima hili ndio lilikuwa ndo la mwanzo kuwa na matawi.
Waziri Jamali amesisitiza kwa kusema kuwa kwa upande wa Zanzibar, shirika la bima ndio shirika pekee ambalo limesajiliwa na serikali na ni shirika la mwanzo lenye matawi Tanzania bara. Sambamba na hayo, Waziri Jamali amesema kuwa ana imani kubwa juu ya bodi ambayo imeundwa na kwamba watafanya kazi kama inavyotarajiwa ili kufikia lengo husika.
Kwa nini sasa tusiwe state owned enterprise ya mwanzo kwenda East Africa?
Ni sawa.
Kwa hiyo nataka tuweke na tuangalie vitu katika hiyo. Lakini najua katika kuendea hayo kuna mikakati. Ni matarajio yangu sasa mtakuja na well strategic plan ya kipindi chenu cha uongozi. Mmeanza uongozi rasmi leo. Kwa hiyo katika kipindi chenu hichi cha uongozi, nini malengo yenu? Kwa hiyo naamini mkiweka strategic plan nzuri hiyo roadmap itasaidia kutengeneza a well na viable business plan ambayo ndio itasukuma kufikia hayo malengo ambayo mtajiwekea. Na
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Bima Zanzibar, Ramadhan Mwalimu Khamis, ameeleza kuwa wameshapanga mikakati thabiti ya kupanua biashara nje ya mipaka ya Tanzania na kuvumbua shughuli ambazo zitaendana na dhana nzima ya uchumi wa bluu, ikiwemo bima za ndege, bima za watalii, bima za miradi ya mafuta na gesi, bima za wakulima na wavuvi.
Uchumi wetu wa bluu. Kwa mfano kuna hizi bima za ndege tumetaka kuzianzisha kwetu. Kuna bima kwa ajili ya watalii zitakuwepo pamoja na hiyo takafu. Alafu kuna bima kwa ajili ya hii miradi ya mafuta na gesi. Zote tumesha design hizo. Vile vile kuna bima za kulima, wavuvi, ile small SME. Kwa hiyo yote tumesha design hizi product kwa ajili ya kutimiza malengo ya nchi kwa ujumla.
Katika kuunga mkono tamko la Rais wa awamu ya 8, Shirika la Bima la Zanzibar kwa upande wake linaendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wake. Hakika maendeleo hayaji kwa mtu mmoja mmoja, hivyo ni jukumu la kila mmoja kutimiza wajibu wake. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.